Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na aliyekuwa meneja wake na walikuja, kuna kipindi ambapo waliacha kufanya kazi kwa pamoja, mwanadada SM Gimba. Sasa hivi bwana wanaonekana tena ukaribu upo mkubwa kati ya huyo meneja pamoja na Alikiba, na niwaibie tu siri kwamba kulikuwaga na skendo kwamba bwana, ukiachilia mbali na umeneja huyu pia mwanamke alikuwa anatoka kimapenzi na Alikiba. Sasa sijui hizo skendo ni za kweli, sijui sio za kweli, lakini hapa kuna video bwana ambayo inaonyesha wakiwa pamoja, Alikiba pamoja na huyu meneja wake, na meneja bwana akawa anamwambia Alikiba kwamba bwana, nimemfuata hapa Alikiba, twende gym. Unaona bwana, na Alikiba akawa anasema kwamba nina hamu kweli kweli, nina hamu kweli kweli. Sasa ile kauli ya Alikiba kumwambia kwamba nina hamu, kumwambia huyu SM Gimba, kwa kweli watu wengi wameanza kuhoji kwamba Alikiba anasema ana hamu ya nini, au ndio zile skendo ambazo tulikuwa tunasikia kwamba wanatoka kimapenzi na nini, na sasa hivi tena wameamua kurudiana, unajua zile. Sasa nitakuwekea video alafu tutapitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini.
Imebidi nimfuate hapa, twende gym shoga, ili tukafanye mazoezi.
Una hamu?
Ah, chani. Imebidi nimfuate hapa, twende gym shoga, ili tukafanye mazoezi.
Una hamu?
Ah, chani. Imebidi nimfuate hapa, twende gym shoga, ili tukafanye mazoezi.
Una hamu?
Ah, chani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba hivi huyu kaka na meneja wake kulikoni, mbona kasheshe? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Alikiba anasema ana hamu. Huyu akaja akasema kwamba kuna siku watakuja hawa watu kuposti connection zao. Huyu akaja akasema kwamba du, kwani hamu ni nini jamani? Hamu ni kitendo cha mtu mmoja, hamu ni kitendo cha mtu mmoja kutaka kumkula mwenzake. Akaja akasema pia kwamba ila Alikiba bwana eti kaitwa shogangu vizuri tu, mwishoni sasa karibu kusema nina hamu. Unaona bwana. So hapa nitakupitisha kwa huyu mwanadada SM Gimba tuweze kumuona kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine labda walikuwa wameshamsahau tokea ameacha kufanya kazi na Alikiba, lakini sasa hivi inaonekana tena ukaribu wake pamoja na Alikiba upo tena mkubwa tu. Mwanadada SM Gimba huyu hapo, ndio huyu hapo dada fulani hivi, kibonge bonge fulani hivi, naona bwana huyu hapo. So ndo hivyo. Lakini pia huyu mwanadada ni rafiki yake sana na Hamisa Mobeto. Rafiki yake sana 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 na mwanadada Hamisa Mobeto. Mara nyingi wamekuwa wakionekana pamoja wakifanya kazi kwa pamoja, na inasemekana hata ule wimbo wa Alikiba ambao Video Queen alikuwa ni Hamisa Mobeto. Huyu mwanadada ndo mtu ambaye alimuunganisha Alikiba na Hamisa. Ni huyu ndo aliyeomba Hamisa atokee kwenye ile video. Kwa hiyo ni rafiki sana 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 wa Hamisa Mobeto. Mrembo fulani hivi, Chibonge wanamuita Chibonge mwepesi, unajua zile. So ndo huyu hapo katika kimuonekano fulani hivi amazing, kimuonekano fulani hivi safi, kama ambavyo anaonekana huyu hapo. So yeah. So hizi ni video zake pamoja na picha zake mbalimbali
You show 2K profit.
ambazo anazipost. Huyu hapo. Hapa naona akiwa na Chino Wanaman. Haya bwana.
Yes. So ndo huyu hapo. Anajiita SM Gimba. Ya hapa akiwa na Alikiba. So ndo hivyo. Hapa akiwa na Chino Wanaman. Hapa akiwa na Chino Wanaman. Wewe hapo.
Mtoto wa midata na show. Mtoto wa midata na show.
Show kali.
Sina kibunda mtoto wa
So ndo huyu hapo. Mwanadada fulani hivi wa kuitwa SM Gimba. Ndo huyu hapo. Hapa akiwa na Alikiba. Hii ilikuwa ni tarehe 19 Mei 2023.
Watu waje wapi?
Sio
Somewhere. Watu waje wapi?
Asali yangu mi hodari, hata wewe mbali mbali, asali asali yangu.
Oh, sorry.
So ndo hivyo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bro ya subscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So ndo hivyo.